Kuishi kwingi, kuona mengi. Nami napata fursa pia kutembea kama hivi. Kama nilivyokujuza, pia nipo katika mji wa Tanga, lakini pia nipo ndani ya wilaya ya Handeni. Huku sehemu ambayo niliopo sasa hivi jina lake pia ni gumu pia kuweza kulitaja. Lakini nipo na mzee wangu hapa pia ambaye nimepata pia fursa ya kuzungumza naye. Amenitajia hilo jina, lakini kiukweli kabisa jina ni gumu, limenishinda pia kulitamka. Lakini nipo naye pia hapa, atapata pia fursa ya yeye kuweza kujitambulisha, lakini pia kuweza kutuambia kwamba ile eneo tulilokuwepo ni eneo gani, panaitwaje. Naam. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Wala usipate tabu, nitakusikia tu.
Haya, eneo hapa hili linaitwa kwa Mgodi, tawi la Msasa.
Okay. Sasa kwa niaba ya watazamaji wa Icon TV, mimi nilikuwa nataka pia ujitambulishe, wewe unaitwa nani?
Naam, mimi naitwa Bakari Abdalla Zingili, kabila Mzigua.
Okay, kabila? Okay, ni mkazi wa hapa tangu mwaka gani?
Hapa bwana gani hapa mkazo hapa. Hapa ni mwaka wa kwa kweli ni mingi kidogo, ni mingi.
Miaka mingi.
Mingi kidogo.
Ina maana umeoa hapa, umezaa watoto wote hapa, wajukuu wote wanapatikana pia hapa.
Mpaka wajukuu hapa hapa, kwa hiyo ni miaka mingi.
Okay. Labda mzee, ungetupa pia changamoto katika kijiji chako, katika eneo ambalo unakaa. Kuna changamoto zozote ambazo labda unahitaji pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia aweze kusisikia pia kutoka kwako, au labda kama hauna pia changamoto, labda unahitaji pongezi zozote labda?
Sawa. Mimi kwa mtazamo mkubwa wa rais wangu huyu wa awamu ya ngapi?
Hii ni awamu ya tano.
Awamu ya tano.
Okay.
Mimi naomba yani azidi kupasua majipu.
Okay. Umeshawahi kupiga kura wewe?
Mimi ndio.
Umepiga kura mara ngapi?
Kwa nyingi mbona?
Okay.
Wote waliofariki wa marais mimi nipiga kura.
Okay.
Ndio.
Sasa mzee, sasa hivi watu wengi wanalalamika kwamba hali ngumu hata kule mjini, unaona eh? Sasa mimi nilikuwa nategemea labda wewe ungeweza kusema kwamba bwana, hali ngumu kweli ya maisha, labda Mheshimiwa Rais hawezi labda kidogo kulegeza legeza, lakini nimestaajabu kwamba kusema kwamba huna kero yoyote zaidi ya kusema kwamba tumbue majipu. Hali unaionaje ya maisha kwa ujumla?
Hapa ni hali nzuri.
Okay.
Kwa mimi hali nzuri bwana.
Okay.
Sio kwamba hali ngumu. Mimi sina tatizo.
Hauna tatizo la aina yoyote.
Mimi kama kawaida.
Unapambana kama kawaida.
Bega kwa bega, kuna tatizo.
Okay. Sasa vijana wanaolalamika kwamba hali ngumu, wao tunawaambiaje?
Sasa hafanyi kazi naona kama hafanyi kazi. Kama analia amelia wao ni wao, lakini mimi siwezi kulia legelege.
Okay.
Nafanya kazi.
Sasa wewe unafanya kazi gani mzee?
Mimi hapa nafanya kazi mbili. Kwanza ni mkulima, alafu nafanya kazi ya serikali.
Okay. Okay. Jamani, mnaolalamika kwamba hali ni ngumu, mzee anakuambia pambaneni na hali zenu, lakini pia muweze kujitahidi kufanya kazi. Watu wengi ambao wanalalamika kwamba hali ni ngumu, wenyewe wanaambiwa kwamba hawafanyi kazi. Lakini ukifanya kazi, mzee anaamini kwamba basi maisha yatakuwa mazuri, si ndio?
Ndio.
Ehe. Cha mwisho labda mzee ambao unahitaji pia kuzungumza, lakini nakumbuka hujaniambia kwamba hichi jina la hili eneo, kwa sababu nakumbuka mara kwanza ulipotajia limenishinda hili jina.
Kwa mgodi.
Kwa Mgodi. Jamani, tuko kwa Mgodi. Hii ni Tanga, lakini pia kumbuka nipo ndani ya ziara ya Mheshimiwa mbunge viti maalum kupitia chama fulani sitaki kukitaja, lakini mwisho kabisa nimeona nipate fursa ya kuweza kuzungumza na huyu mzee, lakini pia niweze kupata changamoto nyingi ambazo zinazowakabili, lakini mzee ameweza pia kujiintroduce yeye kama yeye. Bado tunaendelea tu kwa Handeni, lakini mwisho kabisa naendelea kukuomba kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakachokuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Mzee, umeniambia unaitwa nani vile?
Mimi Bakari Abdalla Zingili.
Okay, una watoto wangapi?
Na watoto 12.
Wajukuu?
Wajukuu. Wajukuu sasa ni wengi.
Wake?
Wake mmoja tu.
Mke mmoja tu.
Mmoja tu.
Okay. Kwa hiyo unapambana na maisha yako.
Napenda maisha yangu.
Shukrani mzee.
Na mimi namuombea rais wangu awamu ya tano, Mungu amzidishie umri ili apate kuifanya vizuri Tanzania.
Okay. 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 Hivi.